عليك بتقوى الله إن كنت غافلا، يأتيك بالأرزاق من حيث لا تدري. فكيف تخاف الفقر والله رازق، وقد رزق العصفور والحوت في البحر. ومن ظن أن الرزق يأتي بقوة، ما أكل العصفور شيئا مع النسر. تزول عن الدنيا فإنك لا تدري، إذا جن ليل هل تعيش إلى الفجر. عليك بتقوى الله إن كنت غافلا، يأتيك بالأرزاق من حيث لا تدري. فكيف تخاف الفقر والله رازق، وقد رزق العصفور والحوت في البحر. فكم من صحيح مات من غير علة، وكم من سقيم عاش حينا من الدهر. وكم من فتى أمسى وأصبح ضاحكا، وقد نسجت أكفانه وهو لا يدري. عليك بتقوى الله إن كنت غافلا، يأتيك بالأرزاق من حيث لا تدري. فكيف تخاف الفقر والله رازق.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali yako bwana?
Alhamdulillah, nashukuru bwana.
Da, leo mikosi ndugu yangu, lakini ndio hiyo tafani ndio maisha haya.
Fanya subra bwana ndugu yangu.
Sawa sawa. Abdalla, toka asubuhi ashughulikia gari moja bwana.
Yo. Bana na sijamaliza.
Ah, vipi lakini?
Alhamdulillah.
Somo iko Jumatatu leo.
Sauti iko full full.
Mimi najua ikupiti wewe bwana.
Kabisa.
Ah, natamani mpya mfunge ka wewe.
Inshallah.
Hashem, salamu alaikum.
Wa alaikum salam brother.
Vipi hali yako bwana?
Alhamdulillah bana.
Naona misha mishaendelea.
Eh bana, kuhangaika rafiki yangu.
Hapo brother. Niko hapa jamani, njoo tukaeni kidogo pumzike saa 10 sasa hii.
Hamna no, acha malizie sasa hivi nakuja bana.
Hapo hapa.
Poa poa brother.
Kaka Abdalla hapa. Brother, ni siku hizi da mikosi ya mwenye nyumba sivyo anavyonidai rent miezi mitatu sijalipa. Daily usubuhi hata sijakunywa chai. Baba baba baba. Taka rent, takutilia kufuli. Nakupa notice. Ashanambia mwisho wa mwezi huu nitoke na deni atanipeleka kotini. Yaani daily mikosi, kazi na corona zimeharibika. Yaani hata sijui nikwambie vipi. Sasa saa 10 oya, ingekuwa watu waliochonacho wamekaa tu nyumbani wampiga kikoe na vesti lake, pigwa na AC hapo, badilisha channel tuangalia maisha raha. Sisi twateseka daily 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 mikosi oya. Wewe angalia wewe makanika hapa, sivyo unavyopata tabu. Kina shimu wale daily ausha tukutuku tu pale maskini oya. Yaani hata sijui yani maisha yaenda vipi. Ahmed ule makanka simuone akiendelea miaka yote makanka yatengeza magari ya watu tu na kuyaosha. Yaani hata sijui mambo ende vipi. Da wallahi oya da hata sijui nikwambie vipi ndugu yangu. Yaani mambo kwa mazito.
Sheikh Swale.
Ah, we na Ahmed tuambie bwana.
Salama sana.
Niache ndugu yangu. Yaani leo ni siku yangu mbaya sana. Yaani kila kitu kimeharibika nikwambia.
Kwa nini ndugu yangu bwana?
Ah, markiti pale nikipiga kona traffic hao simamisha, wakachukua pesa zote. Sasa tajiri ananifuta kazi pia, anaambia bwana uingii kazi tena, we kuisha, we dele ulete hesabu, ashikwa na polisi. Yaani mambo kibao ya wallahi hata sijui.
Abe, zela kulalamika.
Ah, wewe kulalamika gani?
Oh, asalamu alaykum bana.
Ah, Hashim.
Asalamu alaykum. Ah, ustad, mambo fiti.
Niacheni ndugu yangu.
Niambie bana, naona lalamika tu wewe kila siku lalamika bana. Kila siku ukija hapa tu mikosi bana.
Niacheni ndugu yangu, mambo mabaya, si twateseka tu oya. Uzunguni kule watu wanaishi.
Ndio.
Watu wanaishi fresh majumba, sisi twapata tabu. Mimi conductor nakwambia oya, hata sijui mambo endaje vipi oya.
Kuwa na subra bana.
Watoto mke ankula kubwa, watoto ninachua mimi, imbidi mwachukue mwapeleke kwa nyanya yao brother.
Kuwa na subra, kuwa na subra, kuwa na subra. Sheikh,
Kuwa na
Ah.
jaribu kumueleza bana.
subra Sheikh.
Mambo magumu.
Jaribu kumueleza bana.
She ingekuwa yuwajua yale ninawapitia, hata asingesema kitu.
Eh. Kwanza kunkuja mdeni wako hapa.
Mgeni gani huyo?
Wewe ulikopa sijui huko kwa mama ntilio kwa daiwa madeni.
Nilikopa lini? Mbona sikumbuki? Nani kwanza huyo?
Usijifanye waruka kesi bana. Wewe juzi kati ulikuja hapa na manini chakula hapa.
Ah, nishamkumbuka. Mama Kiali.
Eh.
Ah.
Ankuja hapa tupigia fujo bana. Oh bana, yule yuko wapi yule bana? Sijui nini.
Sasa yule mama yuwashindwa kunisamea mimi chapati mbili na maharage, yuwashindwa. Muislamu mwenzake yuwashindwa kunisamea.
Lakini shekhe atakupa mawaidha.
Mambo magumu brother.
Shehe bana, mwambie ndugu yetu bana, fanya subra. Subra
Bana,
Wajua
huvuta heri bana.
itakuwa bora zaidi ukimweleza wewe labda atakuelewa bana.
nyinyi sikieni. Ingekuwa mwajua yale ambayo ninayopitia mimi, amngemwambia tishia anambie bwana.
Lakini mwanadamu afaa uvute subra ndugu yangu.
Yaani subra ninaivuta, vuta heri, vuta heri, siona vuta heri yoyote, shari tu, shari tu.
Subra muhimu ndugu yangu.
Subhanallah, subhanallah.
Yaani twatamani tungekuwa na pesa zetu tuntulia tu sahihi.
Usiseme hivyo bana, usiseme hivyo Sheikh, hebu jaribu kumweleza. Sheikh, jaribu kumweleza tafadhali bana.
Waambiwa Mungu yuko pamoja na wale wenye kusubiri bwana.
Sote tutateseka bana.
Kuwa na subra bwana.
Kweli kabisa. Kweli kabisa. Mimi nashinda siku nzima pale nachomeka na jua na ndoo langu pale, naosha matuktuk bana.
Ndo nasema ni hivyo maisha, tuhangaika.
Lakini uvute subra.
Lakini tusikate tamaa. Kile unachopata ridhika nacho.
Kile
Hebu jaribu kumweleza bana Sheikh.
Wewe kweli brother, lazima turidhike na kile Allah subhanahu wa ta'ala aliyotupatia.
shekhe, hebu mpa mawaidha kidogo bwana.
Kweli.
Hata sisi sote twateseka, asubuhi tuko chini ya gari mpaka saa 10 tupigwa na jua, lakini
Ndio kabisa.
Hapo hapo, hapo hapo brother.
maisha ndio hivyo hivyo
She. Unasema twateseka, ndo nakwambia yani tunahitaji tuwe matajiri. Tuteseke mpaka lini? Yani tutamani tuwe na pesa, tuwe na nini? Si umesema mwenyewe tunateseka. Shei wanunga mkono huyu.
Lakini hatujakataa.
Hatujakataa kweli.
Shei wanunga mkono.
Sawa, sawa hatujakataa.
Lakini waambiwa
Wamalizie, wamalizie.
brother, lakini lazima turidhike na kile Allah subhanahu wa ta'ala alichotupa.
ngoja, lakini
Hata kwa Qur'ani yasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, asa an tuhibbu shay'an fahuwa sharrun lakum. Wewe waweza kuwa wapenda kitu, kumbe hujui kile kitu kina shari na wewe. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anakuepushia.
kabisa kweli ndugu yangu.
Wewe nikuulize swali.
Huyo
Wewe ukipenda pesa zikija kutakuwa na shari hapo. Ukiwa mgonjwa hospitali kubwa, ukiwa nini siati hapo kwa mgonjwa panadoli, panadoli mpaka lini?
bora upoe rafiki yangu bana.
Lakini wafaa ushukuru kile Mungu aliokupa.
Chukua mfano wa
Kuna wengine hawana kitu na washukuru ndugu yangu.
Kweli
Karun.
Kuna wengine
bana, kuna watu wanalala nje,
Chukueni mfano wa Karun.
hawajui watakula nini leo.
kuna watu wapati riski, watu hawana kazi.
Wewe shukuru Mungu wapata kidogo ya kula ndugu yangu.
Wewe una mali kwa kulala, una mali kuwapata riski hiyo kidogo. Shukuru bana.
Shukuru ndugu yangu.
Sikiza mfano wa Karunu asema.
Chukueni mfano wa Karun. Karun alikuwa maskini sana, maskini sana. Alikuwa anataka pesa, lakini alipopata zile pesa, pesa zilimpeleka wapi? Si alizama vitu yeye na nyumba yake na pesa zake zote alizama, na mpaka leo
Ndio
Ni kweli kabisa.
endelea kuzama.
huyo zela kulalamika sasa.
Kweli kabisa ndugu yangu.
Huo mfano uenda kwa zela kulalamika sasa.
Wajua, ngojeni, ngojeni. Mimi hapa nimewaita niwaeleze yale matatizo na niwaeleze nini, lakini naona nyote ushehe bwana, si kwa ubaya, sikuharibia heshima. Kaendelee kazi zako kwa hisani yako, kwa sababu hapa mwenyewe ninakorogeka matafa shika yote, alafu anza kutoa mifano mifano, na wewe badili unisikilize, waanza niponda. Oya, jikateni, acha mimi
Mimi nilijua mwisho wake
Lakini
mpumzike, nendeni, nendeni,
huyu shekhe.
brother, kwambia ukweli ndugu yangu, wafaa
oya, nendeni.
Huyu hapendi kuambua
uridhike na kile ulionacho.
Yaani dhiki dhiki, mwalitajua dhiki, mwanuka njaa kama mimi tu nyinyi, ondokeni.
ukweli, hapendi kuambua ukweli.
Oshe, pole ndugu
Ah, sawa wewe
Lakini tunakwambia
yangu, mimi
anuka.
ukweli ndugu yangu,
nakuheshimu wewe,
Sawa
hamna neno.
lakini ingekuwa si
wewe anuka shibe.
Sawa ndugu yangu.
wewe hawa.
Sawa ndugu yangu, lakini tunakwambia ukweli ndugu yangu.
Sawa wewe anuka shibe bana. Sheikh achana naye bana, ridhika unachokipata rafiki yangu.
Kile kile.
Nendeni, acha mimi mpumzike hapa.
Ridhika unachokipata rafiki yangu. Sawa bana, sote tutateseka bana.
Baadaye oya, ikifika magharibi niamsheni kidogo, acha mpumzike, maanake mikosi kaa yote.
Kwenda zela kulalamika eh.
Tunakwambia ukweli brother, ridhika ile nacho.
Tuma salamu zangu zende kwa halali wangu, kipenzi cha roho yangu mama. Ah, na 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 majo. Ah, safi safi habibi.
Vipi? Safi bana. Kwa nasikitika sana kuhusu ule ndugu yetu bwana.
Bana, yule bana haridhiki anachokipata, hilo ndo tatizo lake, haridhiki.
Ni kweli bwana. Ni kweli wafaa usubiri ndo Mungu atakuongezea subra.
Subra, subra. Mimi kila siku namueleza, yeye kila siku Zela akipita huko nakwambia Zela kulalamika itwa Zela kulalamika.
Yeye kila siku lawama tu, haridhiki na kila anachopata.
Ama deni chungu nzima, hata sijui shida yake nini bana. Kwani sisi tuishi maisha raha bana? Sisi pia bwana, sote tuna dhiki bana.
Sisi sote tuhangaika bana na tunaridhika na kile tulilonacho ndugu yangu.
Siku nzima mimi naosha ili gari, Amina anapata shilingi 50 kuanzia asubuhi.
Mimi nang'ang'ana kule na maspana hizi ndugu yangu. Kila kitu nang'ang'ana, yeye haridhiki.
Amemfukuza mpaka Sheikh. Sheikh amejaribu kumwekeza njia sawa, amemfukuza. Sisi ametufukuza. Sijui yataka nini.
Sasa hata sijui tutamsaidia vipi ndugu yangu. Hebu tusaidiane na mawazo hapo.
Labda tuite mashehe Maka huko, labda ndio waweza kuwasikiliza.
Njoo ndugu yangu Ahmed Abdalla, zo zo zo.
Nini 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 ndugu yangu, nini? Nini nini? Nini nini? Nini?
Alhamdulillah.
Nini mbaya ndugu yangu? Nini?
Ndugu yangu niko hai bado.
Alhamdulillah, nini ndugu yangu?
Ah, Habib. Habib.
Kani ueleze.
Nini mbaya Habib bana?
Kani ueleze.
La ilaha illallah.
Nini?
Bwana poleni na unia radhi. Ustadh, kwanza leo sitamani cha mtu na naridhika nilicho nacho, sitatamani cha mtu kabisa kabisa.
Mashaallah.
Hichi nilicho nacho chanitosha na kabisa sitatamani kwa hii ni ahadi nawekea.
Kuna nini ndugu yangu kwani? Mbona sielewi tu ile. Nini imetokea ndugu yangu?
Tueleze na sisi Sheikh bana.
Nimelala hapa nyinyi mlipoenda hivi, nikalala hata muda mrefu kupita, nikaota hiyo ndoto ndugu yangu.
Ndio.
Sitatamani tena cha mtu, hiyo nawaahidi kabisa, ahadi ustadh, shahidi bwana, pole na radhi.
Umeota nini? Tueleze na sisi bana, cha kutia wasiwasi bana.
Nimeota nimekufa, nikafika huko ahera ndugu yangu. Nikifika ni mahali kama jangwa, niko mimi peke yangu kabisa, ni hata sijui mueleze vipi
Muona kina nani sasa?
hapo. Basi nakaa, wakaja watu wawili, basi kama malaika, si kama hata sijui kueleze vipi ndugu yangu, nadhani malaika, na sijui kueleze vipi.
Malaika nini?
Hao watu waliokuja wamekuja wamenipiga sana, na wakaniuliza maswali, wakanambia wewe ulikuwa ukitamani uwe tajiri na hivi vitu vitatu ulivyokuwa navyo duniani vilikushinda. Mimi nimenyamaza, nimefungwa sanda nyeupe.
Subhanallah.
Wakaniuliza ulikuwa kona simu, hiyo simu uliitumia vipi? Ulichati na nani? Hiyo simu ulipata vipi? Pesa ulionunulia simu ilikuwa ni halali? Je, umeitumia kwa njia ya Mwenyezi Mungu? Yaani uliulizwa maswali, nadhani maswali ya kuhusu simu peke yake yalienda miezi na miaka. Nikishindwa kujibu napigwa. Nilipomaliza hivyo, nikaambiwa ulikuwa kwa kondakta, ukafanya kazi, ukanunua godoro, ukaoa na mke. Tunataka kujua ile mahari ulipata vipi? Abiria fulani hukumrudishia chenji yake ilikuwaje? Ndugu yangu, nimepigwa kwenye hiyo ndoto, hata siamini kama niko hai. Na waahidi kuwa sitatamani hichi nilicho nacho chanitosha. Au maswali, je, matajiri wakienda huko wataulizwa nini na nini? Mali yote walivyoipata na walivyoitumia. Ndugu yangu, poleni sana, yani nawaambia kwanza leo sitatamani cha mtu kabisa kabisa.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Poleni ndugu yangu, yani
Insha Allah.
Inshallah.
nawaahidi kabisa.
Insha Allah sisi tutakusamehe bana.
Inshallah, inshallah. Tumekusamehe ndugu yangu, vile tumekusamehe ndugu yetu.
Vipi ustaz, ushadhini wa magharibi ama bado?
Shadhiniwa ndo time hizi.
Mimi naelekea msikitini bwana.
Time twende zetu ndugu yetu.
Ah, insha Allah.
Twende zetu.
Pole bana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, katika mafundisho matukufu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha waumini ni mtu kukinai na kile ambacho kwamba amekatiwa au amepatiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo ya kukinai ni katika mambo yanayopendeza sana. Katika maneno matukufu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kwamba warudha bima qasama Allahu lak, naridhia kile Allah alichokugawanyia, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kuruzuku. Kuna watu huwapatia riziki nyingi na kuna watu huwanyima. Kila mmoja Allah subhanahu wa ta'ala amemkunjulia kwa njia yake. Kuna mtu ambaye kwamba amefungiwa riziki yake nikawa ni chache, ni kidogo, Allah anajua ni kheri yake. Na kuna mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemfungulia riziki yake ikawa ni kingi na anapata vile anavyotaka, ikawa kwake ni kheri yake. Kwa hivyo sisi Waislamu tunatakiwa tuwe ni watu ambao kwamba tukinai kwa kile kichache ambacho kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameturuzuku nacho. Tusiwe ni watu wenye kupapia mambo, tukawa tunafanya mambo ambayo kwamba hayaridhishi, au tukaingia katika mambo ambayo kwamba ni haramu kwa ajili kwamba sisi twataka kipato kikubwa, au twataka mambo yetu mengi yafunguke, au mtu anaona ni dhiki ile hali yake, sasa hajali yeye kupata njia ambayo kwamba kama ni haramu au njia haifai, au kama ni kudhulumu, au kama ni kula riba. Muislamu ndugu zangu anatakiwa awe ni mtu mwenye kuridhia kile ambacho Allah amemruzuku nacho. Tusiwe ni watu roho zenye tamaa, tusiwe ni watu wenye kuipapia zaidi hii dunia. Dunia itakwenda itaisha, na Allah ndiye mwenye kuruzuku.
Ikiwa mtu amepatiwa riziki nzuri, basi ni Allah mwenyewe amemjalia riziki hiyo, na ikiwa kuna mtu amefungiwa riziki yake ikawa ni riziki chache, basi Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake muna kheri kubwa, na amejalia ndani yake kuna kheri kubwa. Na mtu huyu lau akasubiri na akaridhika na ile hali yake, basi Allah subhanahu wa ta'ala kesho atakwenda kumlipa malipo ambayo kwamba ni makubwa zaidi. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.